Siwezi lia, siwezi lia, siwezi. Mnagoja nilie? Oh. Siwezi.
Alisema eti nimpe pesa, atanionjesha na atanisema kwa mama. What unexpected happened? Anyway, my good people, before niongelee Becky actress mwenye ni video vixen ya Seti, we unexpected has happened. Watu walikuwa wanafikiria Bahati atakaa chini alie, mnasikia kiburi. Hey. We kumbe ndio mlimu market kabisa. Anyway, my good people, take your time, subscribe for me, nieke like hapo, and if you have any view, communicate hapo kwa comment section. This is unexpected. Mnajua hii wimbo ya Bahati Seti, hii ni wimbo ilitoka 5 days ago, si siku mingi, only 5 days ago. Ikaongelewa, ikachambuliwa, watu wakaikasifu, wengine wakasema oh, song imekuwa na dislike mingi kuliko likes. Watu wakaongea oh, Bahati kumbuka wewe uko na familia, Bahati wewe ni brand ambassador, Bahati this, Bahati that, Bahati what. We, kumbe Bahati hey, kuimba alimba huko si eti ni jokes. Alisema eti nimpe pesa atanionjesha na hatonisema kwa mama. Na pesa ilitoka. You think that ni jokes? Pesa ilitoka na akasetiwa, na sisi tukaongea, kila mtu akaongea, watu wakacomment, but Bahati hatingiziki. Aliamua kuwa yeye hatingiziki, mseme msiseme, yeye ndiye amevunja rekodi. Sikia kwanza vile anasema.
Watoto wadogo nimewakalisha chini. Tumeandika 3 history. Sahii unajua sahii Guinness Book of Records wanafaa kuwa sahii wananitafuta, wanashangaa naishi Nairobi wapi. 3 records broken. Ever since muziki ya Kenya ianze, ever since muziki ijulikane ya Kenya, this is the first video to hit a million YouTube views in a day. Okay, ni na few, sasa ndio tunaingia the second day, lakini this is the most watched Kenyan music video in that short time. That is the song Seti. Rekodi ya pili ambayo tumevunja, this is the most disliked song in Kenya. Hiyo rekodi nimekubaliana, lakini rekodi ya tatu ambayo ni important sana, I have broken the record of being the most loved Kenyan artist, kwa sababu hakuna vile mtaipea dislike 17,000 na mna like 17,000. Inamaanisha kuna watu hata hapo wana dislike lakini wako hapa hivi chini ya maji.
Bahati anasema kuwa yeye ndiye amevunja rekodi, yeye ndiye leader, yeye ndio the best artist. Hey, we in Kenya. Na hii ni rekodi amevunja kuwa song yake iliweza kutembea kwa mtandao, ikatembea, ikapata views 1 million in less than 24 hours. Hakuna nyimbo imeitembea hivyo, hakuna. So hiyo ni record aliset yenye hata imempea kiburi, imempea kiburi yenye hata hatukuwa tuna expect. But anyway, apart from that one, watu wakakuja wakaanza kuulizia, oh yes, hii song imetembea, hii song imefanya vizuri, hata kama sisi tumeikasifu, tumeiongea vibaya, hata kama wengine wakasema kuwa hii song hata haistahili kuwekwa kwa mtandao, but ilitembea vizuri. 1 million in less than 24 hours. Kuna song imeitembea hivyo. Na ndio ikafanya Bahati atokee aseme kuwa mlikuwa mnafikiria atacheka, atalia. Haezi lia. Hawezi. Sasa hiyo ikaibuka, watu wakaanza kuulizia, this Becky actress Mwenye alikuwa na seti pale, yule msichana mwenye mliona aliumbwa akaumbika, msichana mwenye alipewa nyash akabebea wengine wale akabeba hadi akabebea wengine wale wenye hawana. Alilipwa pesa ngapi? Watu wakauliza hii song yenye imesetiwa hapa kwa mtandao ilikugharimu pesa ngapi? Maana ni song yenye akiambiwa adelete hawezi, Bahati hawezi. Maana imehit, imeenda mbali, imemletea views mingi sana, so kuitoa kwa mtandao hiyo forget about it. Maana kwake yeye ni raha, kwake yeye ni furaha. Ni mseme msiseme, muongee msiongee, he is very happy and proud of the song. For your information, kwa wale ambao mlienda mkacomment pale mkasema chenye mlisema, mkaikasifu, mkaichongoa, yeye ako very happy. Now here is the information about Becky. Becky aliweza kusema kuwa mnamjua Becky actress na hiyo ndio kazi yake. But for this song aliweza kulipwa 73,000. Na mniambie, Bahati song yake inasema kuwa last night alimpea kiss na akafanya nini? Akamsetia. What if akimpea pesa atafanyaje? Ila simwamini, ila simwamini, simwamini. But alipeana pesa na it's 73 Kenya thousand Kenya shillings, 73K ndiye akaweza kuseti na aliseti vizuri. Anyway, my good people, this is the most trending song na the Bahati family, hao ni watu wenye wameingia kwa artist, ni watu ambao wamesoma akili za Wakenya, si hata Wakenya peke yao, akili za watu wakazisoma vizuri hadi wakaelewa kuwa if I do this I will gain this. And that's why unaona kidogo kidogo hapa nyuma Diana alitoka na nyimbo yake Bibi ya Tajiri, the best rapper in town. Pia ikatembea vizuri, ikahit vizuri, ingawa pia ilikuwa na mambo yake, ilikuwa na madharau ndani, ilikuwa na vitu mingi sana. Watu wakaongea, people commented, ikaisha hivyo, isiriisha, tukasahau. Sahii tuko kwa ya Bahati, tutaongea, tuta comment, tuta shout, sijui tutafanya nini, but the song will remain there. Na hiyo ndio inapelekea Bahati kujipiga kifua, kusema kuwa yeye hapanduki, yeye halii, yeye hatapaki kucheka. He is the best artist in Kenya and yeye ameset record in Kenya. Anyway, my good people, my dear friends, my handsome beautiful people, eka like yako hapo kwanza. And if you have not subscribed in this channel, kindly do so. Subscribe. Si kazi ngumu, finyilia tu hapo subscription, fungulia notification so that you cannot miss the next video. And if you have anything yenye unataka tuongee, andika hapo comment section, tuongee huko kabisa, na mjue nawapenda sana.